Naam, tumerejea katika awamu ya pili ya Sports AM baada ya kuachana na Victor Kosa Mpoka Nyumba. Kipindi hiki dunia ya michezo imepoa kabisa kwa janga la virusi vya COVID-19 ama corona, na limeitikisa dunia haswa, na hofu imehamia hadi Afrika. Michezo imesimama na shughuli mbalimbali za mikusanyiko ya watu. Wiki hii Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa alifunga rasmi shughuli zote za mikusanyiko ya watu wengi. Shule zimefungwa kuanzia za awali, msingi hadi sekondari, lakini pia akazuia na michezo isimame kwa muda wa mwezi mmoja hadi hapo hali itakapokuwa shwari kutokana na hii COVID-19, ugonjwa ambao umeibukia huko Wuhan na kusambaa dunia nzima. Naam. Na jana Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF Wallace Karia alionya klabu kutowaruhusu wachezaji, makocha na watendaji wao wa kigeni kurejea kwao kufuatia ligi kuu ya Tanzania Bara kusimama kwa agizo la serikali, akisema kwamba kufanya hivyo ni hatari kwa sababu wachezaji, watendaji na makocha hao wanaporejea huko kwao kipindi hiki wanaweza kuleta maambukizi ya virusi vya COVID-19 watakaporejea hapa nchini. Hebu tumsikilize Wallace Karia akizungumza hapa jana katika mahojiano maalum na Azam TV.
Mapumziko kama vile serikali imeelekeza, lakini tunawarai vilabu, viongozi kwamba hatukutoa likizo, na nishapata taarifa kwamba kuna baadhi ya vilabu ambavyo vina wachezaji wa kigeni au wafanyakazi wa kigeni wanafanya matayarisho ya kuwaruhusu kwenda kwenye nchi zao. Kwa hiyo itakuwa ni kinyume na maelekezo ya serikali, kwa sababu watakapoenda nje sisi tutawasiliana na vyombo vya serikali, hatutawaruhusu tena kurudi hapa hata kama huo muda utakuwa umepita, kwa sababu kama tutawaruhusu kuingia wakati huo muda umepita, itakuwa tunafanya mchezo. Si ajabu tayari kutakuwa kuna hali ya unafuu, lakini wao wametoka huko, hatujui wanatoka wapi. Kwa hiyo hatutaweza kuwaruhusu. Tutawasiliana sisi wenyewe, tutawaruhusu kushiriki kwenye michezo yetu, lakini pia tutawasiliana na vyombo vya serikali kuhakikisha kwamba hatutawaruhusu kurudi tena nchini katika kipindi hiki ambacho tutakuwa kwenye tahadhari, kwa sababu sio huo mwezi mmoja tu ambao tutakuwa tukae kwenye tahadhari. Huu mwezi mmoja ni mwezi wa kuhakikisha kwamba tunazuia maambukizi yasiyo yanaendelea. Hali ikiwa nzuri, tunaweza tukaendelea na shughuli zetu za kawaida. Sasa tukiendelea shughuli zetu za kawaida wakati tulishawaruhusu watu wakaenda kwenye nchi zao, hatujui tahadhari iliyo kwenye hizo nchi au hizo nchi zimeathirika vipi, sema kweli itakuwa tunaleta mchezo. Tumetoa.
Naam, aidha idara ya uhamiaji Tanzania imesema kwamba wawekezaji, makocha na wafanyakazi wa kigeni katika sekta ya michezo hapa Tanzania ambao vibali vyao vinakaribia kumaliza muda au vimemaliza muda na kulingana na viza zao kuwa za muda mfupi, wakiwa wanakabiliwa na changamoto ya kurejea kwao kushughulikia viza mpya kwa kipindi hiki, watapewa muda maalum hadi hapo janga hili la COVID-19 litakapopoa, ndipo watakaporejea makwao kushughulikia visa mpya ili waweze kupata vibali vingine vya kufanya kazi. Tumsikilize hapa Ali Mtanda, msemaji wa idara ya uhamiaji, akifafanua vizuri yeye mwenyewe katika mahojiano maalum na
Makocha wote wa kigeni ambao wako hapa nchini wana vibali vya muda mfupi. Tunafahamu kwamba kuna baadhi ya wao ambao wana muda visa zile za muda mfupi za kuweza kufanya biashara na wana changamoto labda kama vibali vyao kuweza kuisha muda. Bado idara ya uhamiaji imeweza kuchukua hatua sasa ya kuweza kuwaongezea muda, sio wao tu, lakini pamoja na wageni wote ambao waliweza kuingia hapa nchini katika kipindi hicho, na wana changamoto kwamba tayari muda wao umeweza kuisha, lakini hawawezi kurejea katika mataifa yao kutokana na baadhi ya nchi kuweza kufunga mipaka ya nchi hizo, lakini kuna baadhi ya nchi imeweza kuweka zuio la ya watu ambao wanaweza kutokea katika zile nchi ambazo zenye maambukizi ya virusi hivyo. Kwa hiyo imekuwa ni vigumu kwa wao kuweza kusafiri, lakini hata vile kuna baadhi ya mashirika ya ndege ambayo imeweza kufuta safari katika nchi hizo.
Naam, huyo ni Ali Mtanda, afisa habari ama msemaji wa idara ya uhamiaji akizungumzia juu ya watendaji ama ni wafanyakazi wa kigeni katika sekta ya michezo nchini hapa kupewa muda hata kama vibali vyao vimemaliza muda ama hawana visa ama visa zao zimeisha, wapewa muda maalum kwa sababu ya COVID-19 hii. Kwa sasa katika kurasa za mitandao ya kijamii, nazungumzia Twitter huko Instagram, kinachotawala ni Kitu kinaitwa Stay Home Challenge. Wachezaji mbalimbali duniani wamekuwa wakiposti video wanafanya nini kwa wakati huu ambao michezo imesimama. Mbwana Ali Samatta ni huyo hapo, yeye anacheza mpira akiwa nyumbani kwake ama kwenye nyumba anaoishi, anachezea tishu yeye. Piga piga na dada tishu na mwanae. Hebu tusikie hiyo.
Dad, Maburucha, angalia. Dad, dada, baba, nachezea tishu. Dad, umepiga piga mbo. Merucha, Dad, Maburucha, angalia. Dad, dada, baba, nachezea tishu. Dad, umepiga piga mbo.
Safi sana Dajo anachezea tishu. Hebu tumwangalie na Simon Msuva naye hapa anachokifanya. Ni Simon Epigodi Msuva hapo akionyesha ujuzi wake kuchezea tishu naye huku anapiga push up namna hiyo. Baada ya hapo tutamwangalia pia na mchezaji wa kike Asha Rashid Mwalala, ni nahodha wa timu yetu ya wanawake, huyu naye akifanya yake nyumbani. Akifanya yake katika challenge ya Stay Home. Tumalizie na nyota hao wa Simba Sports Club nao wakifanya yao kipindi hiki cha Stay Home Challenge.
We mako, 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 basi nonyeshe binkoi. We binkoi, we mama binkoi. We binkoi, wanachezaje binkoi? We binkoi, we mama binkoi. We binkoi, lomi
Una baya. Mambo baya. Una baya. Mambo baya. Wataonaje dera? Ni yeye. Wamekuja na kamera.
Haya bwana, hiyo ndo Stay Home Challenge ambavyo imeshika kasi huko kwenye Instagram na nini. Na kiungo mshambuliaji wa Ghana Bernard Morrison jana amesaini mkataba wa miaka miwili kuendelea kuitumikia klabu ya Yanga hadi Juni mwaka 2022 kufuatia mkataba wake wa mwanzo uliosaini Januari kukaribia kumalizika Juni mwaka huu. Morrison alijiunga na Yanga Januari kwa mkataba wa miezi 6 na baada ya kazi nzuri ikiwemo kufunga bao pekee kwenye ushindi wa 1-0 dhidi ya watani Simba kwenye mechi ya ligi kuu mashinani mwaka huu, Mghana huyu ametiwa kitanzi Jangwani hadi Juni 2022. Wakati huo huo, Yanga imeanza mazungumzo na nahodha wake kiungo Mkongo Papi Kabamba Tshishimbi juu ya mkataba mpya akiwa amebakiza miezi 4 kumaliza mkataba wake wa sasa Agosti mwaka huu. Hayo ndio ambayo nimefanikiwa kukusanyia mpaka sasa katika habari za nyumbani kwenye meza ya Sports AM. Na sasa hivi naungana na mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini TFF Oscar Milambo kuzungumzia namna ambavyo walimu wa makocha wa Tanzania wanaofanya kazi zao katika ligi kuu hapa. Yeye anawarate vipi na anaona nini na changamoto zipi zina wakabili. Oscar Milambo, habari yako, habari za asubuhi bwana. You look smart brother always bwana.
Tafsiri za kwako.
Tangu mimi nimeanza kufahamu hujawahi kuniangusha katika muonekano wako.
Asante sana.
Mambo anasemaje?
Mambo mazuri, sijui ya kwako.
Namshukuru Mungu.
Yeah.
Mkurugenzi, tuanze na hili la ligi kuu. Makocha katika timu 20 za ligi kuu, ngapi zinazoongozwa na makocha wazawa?
Kwenye uzao hapa kidogo kuna changamoto, tunatakiwa tuangalie kwenye context tofauti kidogo, kwa maana ya uzao, kwa maana ya Tanzania tunaweza tukasema kwa Tanzania, lakini kwa Tanzania bara kwa sababu ndio ligi ambayo tunakuwa tunaiangalia pia, inawezekana pia tukawa tunajibu tofauti na hiyo context ya Utanzania kwa ujumla wake.
Kwa makocha wa Tanzania bara. Nimekuelewa. Awe Mzanzibari, awe mkocha wa bara, tumuhesabu tu ni mzawa.
Yeah.
Yani nataka kujua makocha ambao ni wa Tanzania wanaofundisha timu za ligi kuu hapa. Ni timu ngapi za ligi kuu ya hapa nyumbani ziko chini ya makocha wa Tanzania?
Mpaka sasa tuna walimu 6 ambao tunaweza tukawasemea kwamba hawa ni walimu ambao ni home based na wanafundisha kwenye ligi ya nyumbani. Yeah.
Ambao unaweza kwa haraka haraka unaweza kuwa na majina yao labda.
Yeah, of course, yeah.
Twende kwa haraka haraka.
Na Amri Saidi Mbeya City, lakini tuna Bwana Khalid, sisi tunamuita Professor Khalid, na yuko na Mwadui. Tuna
Mohamed Richard,
Mohamed Richard na Prison, lakini pia tuna of course Minziro amekuja recently, yuko na Alliance.
Prison, Minziro, Alliance, Abdul Mutik.
Sawa, sasa ndo sasa tunaenda kwenye hiyo context pana, tutasema ambao, lakini pia tutasema Malale 50 na Polisi, tutasema Beresi na JKT Tanzania.
Contest bana. Malale. Ndio.
Yeah.
Sawa. Ili ni ongezeko ama pungufu kutoka idadi ya msimu uliopita? Amini orodha ya makocha wetu wazawa katika ligi kuu ukilinganisha na msimu uliopita.
Hauwezi kusema kama inaongezeka au inapungua. Kumekuwa kuna fluctuation, yani kuna wakati idadi inaongezeka kidogo, kuna wakati idadi inapungua, lakini more or less tunacheza na namba hizo zo kwenye misimu yote ya ligi ambayo tunakuwa nayo kwenye miaka ya hivi karibuni. Yeah.
Kwa ujumla mna rate vipi hawa walimu wazawa katika utendaji wao?
Ni bahati mbaya kwamba kitu ambacho kipo hatutaki kuangalia au walimu wanafanya kitu gani, hatutaki kuangalia nini ambacho hao walimu wanafanya, kwa sababu mara zote mpira wa kwetu wa nchi tayari una watawala. Utawala kwa maana ya kwamba kuna clubs ambazo ni kubwa ambazo kwa bahati mbaya au nzuri zina walimu ambao wanatoka nje ya taifa letu. Kwa kitu ambacho kinakuwepo inapotokea kwamba kuna hizi teams zinacheza na hizi timu kubwa, hatutaki kuangalia hao walimu wanafanya kitu gani. Sana sana tuna capitalize kwenye kusema kwamba hizi timu kubwa zina udhaifu kiasi gani bila kuangalia hiyo tactical ability ambao walimu wetu tayari wameshaanza ku display. Kwa kitu ambacho tunaweza kusema kwenye miaka ya hivi karibuni na most especially mwaka huu, tunaona kwamba kuna improvement kubwa kwa maana ya namna ambavyo hawa walimu wetu wanaweza kucheza, na hakuna matokeo ya moja kwa moja hata kama wanakutana na hizi timu ambazo zamani unaweza ukawa unajua tu ukienda uwanjani unafahamu kama ni timu ipi ambayo inaenda kushinda. Haijalishi kama itakuwa ni uwanja wa Dar es Salaam au ni uwanja wa nje ya Dar es Salaam. Tumeona Costi anaweza akaja hapa mjini akacheza mpira mzuri kabisa. Of course matokeo inawezekana yasio kwa upande wa kwake, lakini unaweza ukaona na ukaelewa kwamba mwalimu anafanya kitu gani kwenye timu yake. Tunaongelea habari za Mbeya City, anaweza akaja uwanja wa Taifa na akawaduaza watu wengi. Kwa hiyo kwa hao walimu wachache ambao wako na hizi nafasi kwenye hizi teams na wanafanya kazi, unaweza ukaona kwamba kuna kitu kikubwa ambacho wanakifanya, na tunaamini kabisa kwamba kule ambako tunakutamani kupafikia tunaweza kupafikia.
Sawa. Simba, Azam, Yanga na Namungo. Hizi ndio timu ambazo ziko namba 1 mpaka 4 na zote ziko chini ya makocha wa kigeni. Kosi inakuwa timu ya tano na timu ya kwanza iliyokuwa na kocha mzawa, yani timu ya juu zaidi yenye kocha mzawa kwenye msimamo wa ligi kuu, Juma Mgunda. Unafikiri kwa nini?
Kwanza ni lazima tuseme kwamba imekuwa ni kasumba, imekuwa ni kasumba ambayo tayari imeshajijenga kwenye nchi, kuona kwamba Clubs kubwa zinaamini zaidi kwamba ili waweze kufanya vizuri wanahitaji walimu ambao wanatoka nje ya nchi yetu. Lakini haya kama ambavyo nimekuwa ninasema mara zote kwamba hatujafika hapa ambapo tumefika kwa bahati mbaya. Kuna vacuum ambayo ilikuwa iko wazi, kuna jambo ambalo hatukulifanya kwa usahihi sana, na hilo ndio limepelekea watu kuja na hizi conclusions ambazo wako nazo, na ndio maana hizi clubs kubwa, top clubs, zinakuwa zina walimu wa kutoka nje ya taifa letu. Lakini kwa hiki ambacho kimeanza kuonekana sasa hivi, tunaamini siku sio nyingi sana, inawezekana pia watoto wa mjini wanasema kwamba tunaweza tukapindua meza, tukapindua meza kibabe, tukarudi kule ambako tulikuwepo kuanzia mwanzoni, kwa sababu kitu ambacho hatutakiwi kucompromise kwa namna yote ile ni kwenye kujenga uwezo wa walimu wetu.
Kapindua meza kibabe.
Tutakapokuwa tunajenga uwezo wa walimu wetu na wao wakaprove uwanjani kwa kudeliver kile ambacho teams ambazo zinakuwa zinawapa kazi zinatarajia, it's very obvious ni swala tu la muda kabla hawa wanaotumia pesa nyingi sana kurecruit walimu kutoka nje hawajahamia kwa walimu ambao wako nyumbani.
Sawa sawa, lakini pia ukitazama kwa chini kule Singida United ndio timu pekee ambayo ina kocha mgeni inashika mkia, ila zinazofuatia zote kwenye tano za chini, Ndanda, Mbeya City, Alliance, Mbao, zote makocha wake ni wazawa.
Ukienda kuangalia historia ya hizi timu ambazo tunazisema toka kwenye wakati wanaziandaa kwa maana ya kwenda kwenye msimu wa ligi mpaka sasa hivi, hakuna timu hata moja ambao mimi na wewe tunaweza tukasema kwamba ni timu ambayo ilikuwa na mwalimu huyo huyo kuanzia wakati wa preparation mpaka wakati wa ligi. Kwa hizi transition pia muda mwingine zinakuwa zina athari kubwa sana, na hiyo athari ndio hii ambayo inapelekea kwamba timu inakosa consistency ya kupata matokeo ambayo ni chanya, na mwisho wa siku tunaweza tukaamua leo tukasema tunawa victimize hawa walimu kwa sababu timu zao ziko chini, lakini tukitaka kuangalia namba kwamba walimu wamekuja wakati gani kwenye hizi clubs, inawezekana kabisa wamekuja wakati tayari hali ya hizi clubs imeshakuwa iko tete, na kwa hiyo maana yake kwamba wamekuja wao kama ku rescue situation, kitu ambacho pia sio cha mara moja kwamba unaweza ukafika na ukaleta hiyo changamoto ambayo ni chanya kwenye timu ikaanza kuperform na kupata matokeo. Kwenye mpira wa miguu tunasema mara zote kwamba ni process, na kama ni mchakato wa muda mrefu, kwa maana lazima upate muda mrefu wa kuandaa timu, na mwisho wa siku matokeo ambayo yanakuja ni matokeo ambayo unakuwa umeandaa kutokea kwenye wakati uko unafanya maandalizi ya timu yenyewe.
Tumeona mafunzo yanaendelea, kozi za ukocha kwa wingi sana, lakini kuna malalamiko pia, walimu wanasema wanashindwa kushiriki kozi, ada kubwa. Hii umeasikia?
Of course tunasikia kwamba ada ni kubwa, lakini kwa bahati mbaya sana Tanzania peke yake mpaka sasa hivi kozi na gharama ambazo tunaendesha ndio nchi ambayo inaendesha kozi kwa gharama ya chini sana. Ya chini sana. Tumejaribu kuangalia kwamba hali halisi ikoje, tunatokea sehemu gani, kabla ya wakati huu tulikuwa tunalipa kiasi gani kwenye hizi courses. Nitakuchekesha kitu kwamba kwenye kila kozi ambayo tunaendesha, shirikisho kama shirikisho linakuwa linaongeza zaidi ya 52% kwenye zile gharama za hiyo kozi ili kuweza kufanikisha kozi, pamoja na hicho kiwango ambacho tayari kimeshakuwa kinalalamikiwa kwamba ni kiwango kikubwa. Kozi ambayo pengine leo hii Tanzania inafanyika kwa shilingi hizo za Kitanzania 500,000, ukienda kozi ile ile kwa idadi ya siku zile zile ukaenda kuifanya Zambia utaifanya kwa dola 2,000. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tofauti ni kubwa kiasi gani. Ni bahati mbaya tu kwamba tumekuwa tunayo mazoea na pengine kuto kuweka thamani ya jambo lenyewe ambalo tunakuwa tunalishughulikia. Ukisema 500,000 ina shout, lakini ukitaka kuangalia mkufunzi unamlipa kiasi gani, accommodation utatumia kiasi gani, chakula cha washiriki utatumia kiasi gani, hakuna pesa ambao unaweza ukasema kwamba ni pesa kubwa.
Inaonekana kuna changamoto labda ya uwezo wa walimu wenyewe, labda wanatamani kupata hayo mafunzo, lakini changamoto ni uwezo. TFF kwa nini sifikirie mkakati maalum ikachagua kundi la walimu ambao TFF itajitolea kuwaendeleza kwa maslahi ya taifa huko mbele ya safari?
Hauwezi ukachagua walimu from nowhere, sio? Lazima uwe na msingi wa kuchagua walimu ambao unasema kwamba hawa ndio tunahitaji kuwa elevate. Na msingi wa kuwachagua manake ni nani ambaye anaweza akaperform.
Maanake unapowekeza lazima uwe na sababu ya kuwekeza. Hauwezi tu ukasema mtu ambaye hana shughuli ambayo anaifanya kwa sasa hivi ukasema kwamba tunawekeza kwa huyu mtu bila kujua kama mwisho wa siku anaweza akadeliver kiasi gani. Lakini huko ambako tunaelekea, of course ni lazima tuwe tuna project ya kuhakikisha kwamba tunaendeleza walimu wa kwetu wa ndani, whether wana uwezo wa kulipia au hawana uwezo wa kulipia, kwa sababu kama tunasema kwamba tuna hii changamoto kubwa ambayo tunajaribu kukabiliana nayo na kuona kwamba tunapata solution ambayo itakuwa ni permanent ya kuona kwamba tunakuwa tuna walimu wengi ambao ni wazawa kwenye ligi za nyumbani, lakini pia waweze kuwa na nafasi sawa kwenye ligi za mataifa mengine mbalimbali. It's very obvious ni lazima tuwekeze kwa hao walimu. Lakini msingi wa haya yote ni lazima tuone kwamba ni mtu ambaye yuko active, ni mtu ambaye kweli akijengewa uwezo anaweza akatufikisha kule ambako tunatarajia kwamba anaweza akafika.
Tumalizie na hili Mwalimu Oscar, wewe ni kocha kiwango cha juu sana na ni mkufunzi sasa hivi, sivyo?
Naam.
Unafikiri ni kwa nini makocha wa Tanzania hawafundishi nje japo nchi jirani?
Sababu ni hiyo ambayo nimeisema huko mwanzoni kwamba ninapokuwa najiamini kwamba naweza kufanya kazi, sio nikisikia kuna kazi sehemu naweza nika take trouble kwenda kuona kwamba na mimi pia niwe ni sehemu ya mchakato wa kuipata hiyo kazi. Sasa kwa sababu ya miaka nenda miaka rudi, tumekuwa tuna hiyo changamoto ya sisi wenyewe kwanza kujiamini kama tunaweza tukafanya kazi. It's very obvious, haiwezi ukaanza ukawaza kwamba unatafuta klabu ya kwenda kufanya kazi nje wakati hapa nyumbani hakuna hata timu moja ambayo inaweza ikakuamini kwamba unaweza ukafanya kazi. Hilo moja. Lakini cha pili ni kwamba kwenye mpira wa miguu pengine soko lake la ajira liko tofauti sana na ajira nyingine zote. The moment unakuwa uko uwanjani, the moment ambapo unakuwa una deliver, ile ndio CV ya kwako na lile ndio tangazo la kwako la watu ya kufanya kwamba upate kazi au usipate kazi. Walimu wote ambao tunakuwa nao hapa ni walimu ambao wanakuwa wanaonekana wako viwanjani, wako active, na mwisho wa siku watu wanao approach wao kwamba bwana, kuna kazi tunafikiri kwamba wewe unaweza ukatusaidia, and from there mnakaa mezani na kuanza kujadiliana. Sasa kama mwalimu hafanyi kazi hapa nyumbani, inawezekana vipi mwisho wa siku ukaanza kutafuta ajira nje ya taifa? Na tukikuuliza kwamba recently unafanya kitu gani, pengine hakuna activity aina yote ambayo unafanya kwenye mpira wa miguu. Na ndio maana tukasema kwamba hakuna namna nyingine na hakuna njia ya mkato, ni lazima tujielekeze kwanza kwenye kujenga uwezo. Kila mwalimu kwenye eneo ambao ulipo afanye kazi. Akifanya kazi, maanake kuna kitu ambacho atakuwa anaweza kudeliver na ambacho kitakuwa kinaweza kuonekana. Kwa kutokea pale, tunaweza tukaenda kwenye hatua ya pili ya kuona kwamba tunapata sasa walimu ambao wanaweza kufanya kazi sio tu hapa nyumbani, lakini pia wakafanya kazi kwenye mataifa mengine.
Oscar, nakushukuru sana bwana. Ningependa tuzungumze kwa mapana marefu mjadala huu lakini muda na wenyewe hauturuhusu. Nitamani sana kujua namna gani tufanye tuwe na walimu wa kimataifa wenye leseni kubwa kubwa ambao wanaweza wakatoka wakaaminiwa katika kiwango cha juu kama ambao sisi tunawaamini makocha kutoka nchi jirani Burundi, Rwanda hapa nchini kwetu.
Sawa, nashukuru.
Nashukuru, lakini tutazidi kuitana hapa kuzungumza kadri nafasi itakavyozidi kupatikana.
Asante.
Asante sana mwalimu.
Asante sana.
Mlango huu hapo unaweza ukautumia kutoka ukakutana na mtu mmoja mwenye mwili mkubwa kama mimi kavaa baraghashia, atakupokea huyo jamaa. Na nilikuwa na Oscar Milambo katika awamu ya nyingine ya pili hii ya Sports AM, na sasa niendelee kuhabarisha mengine nilionao mezani hapa, habari za kimataifa, wakati tunawasubiri wachambuzi wangu waje kusheheni hapa. Kiungo wa Algeria na Manchester City Riyad Mahrez kupitia video aliyoposti Twitter amewataka mashabiki wake kufuata ushauri wa kitabibu dhidi ya coronavirus kwa kubaki nyumbani na kuchukua tahadhari zote. Mahrez alikuwa nahodha wa Algeria ikitwaa taji la pili la kihistoria kwao katika fainali za AFCON mwaka jana nchini Misri. Mahrez huyu hapo akizungumza katika lugha ya Kifaransa na Kiarabu kuambia watu wa Algeria na mashabiki wake kwa ujumla kufuata ushauri wa kitabibu na kuchukua tahadhari zote dhidi ya corona virus.
Je fais cette petite vidéo pour sensibiliser un peu les gens, tout le monde de toute l'équipe nationale. Voilà, surtout suivre bien les recommandations des docteurs, bien se laver les mains. قعدوا في دياركم لازم.
Baada ya kufiwa na mjomba wake Roger Mayweather aliyefariki dunia akiwa na umri wa miaka 58 kufuatia kusumbuliwa kwa muda na ugonjwa wa sukari. Roger ndo huyo ambaye yuko na Mayweather hapo wawili, kulia amevaa fulana nyeupe na hapo tena kulia amevaa fulana nyeupe anamtrain Mayweather. Roger naye amewahi kuwa bondia na alistaafu mwaka 99 kabla ya kuwa kocha wa Floyd Mayweather. Na hili ni pigo lingine kwa mtu pesa.
Kufuatia mpenzi wake wa zamani Josie Harris, mama watu wake watatu. Watu wake hao ni Zion, Shamari, Karun na Jira, kukutwa na polisi akiwa amekufa kwenye gari yake jijini California wiki iliyopita. Ndio huyo mzazi mwenzake ama mpenzi wake wa zamani anaitwa Josie Harris, alikuta amefariki kwenye gari yake huko California. Mayweather mwenye umri wa miaka 43 alikuwa ameshatengana na Josie, lakini hivi karibuni amekuwa akiposti picha kwenye Instagram akiwa na enzi zao za furaha, akiambatanisha na maneno matamu ya kumwenzi, akimuita mwamba wangu, rafiki yangu, malaika wangu, mpenzi wangu, asali wangu wa moyo na mengine yote. Kama wanavyoweza kuona hizo picha zinaonyesha mapenzi yao walivyoanzia mbali kabisa katika harakati za mwanzo za kimaisha za Mayweather akiwa bondia mdogo sana, na mama watu wake watatu ambao ni wakubwa sasa hivi, wakubwa mno, wana miaka 20, kuna wajua ya miaka 28, watu wao wakubwa sana. Penzi lao lilikuja likavunjika baadaye. Na Roger, kama wanavyoweza kuona Mayweather na Josie wametoka mbali sana. Amefariki wiki hii huyu binti, huyu mama alikutwa kwenye gari na polisi amekufa. Kwa upande wake Roger, yeye alikuwa mwalimu mkuu wa Floyd Mayweather kwenye ndondi za kulipwa. Wakati anaanza tu ndondi za kulipwa mwaka 96. Wakati huo baba yake mzazi Mayweather alikuwa yuko jela. Ila baadaye baba yake mzazi Mayweather mkubwa alipotoka jela wakawa wanafanya kazi hiyo pamoja, na kwa pamoja hawa wamefanya Mayweather apigane mapambano 50 bila kupoteza pambano hata moja. Hadi sasa amestaafu, akarudi, akastaafu, akarudi, na sasa hivi amestaafu na inasemekana atarudi tena. Huyo ni Roger Mayweather hapo kushoto, mwenye glove, okay, kushoto, mwenye bukta nyeusi akipigana wenzake. Alikuwa bondia mzuri, amewahi kuwa bingwa wa dunia pia. Unaweza kuona mwamba Mayweather yupo kwenye kipindi kigumu kweli kweli kwa sasa baada ya misiba hii miwili. Tumuombee tu Mwenyezi Mungu amjalie ustahimilifu katika kipindi hiki kigumu kwake.